Gilly Bonny Online TV.
Muona pia ni vizuri nilizungumze. Kwanza jana mimi mwenyewe nilikuona kwenye television, kwenye taarifa habari wakati tunazungumzia tahadhari za CORONA. Kwenye taarifa habari ya jana, wakati nadhani ilikuwa ni mojawapo ya mazungumzo ambayo yalifanyika hapa na namna ambavyo umechukua zile tahadhari zote. Kwa mimi mwenyewe Baba Askofu nakushukuru na namna ambavyo watu hapa wamejikava kwenye barakoa, kule nje maji tiririka yapo na sanitizer. Na Dodoma tutapokea chanjo kama ambavyo Dar es Salaam wamefanya, na sisi ni miongoni mwa ile mikoa ambayo chanjo zitakuja, na mimi ningewaomba sana mchanje. Na wengi, kuna watu walishachanja toka mwaka jana, sema vitu hivi kwamba mwisho wa siku kila mmoja anafanya peke yake, lakini imekuwa ni bahati kwamba sasa ni jambo ambalo liko huru. Chanjeni. Maelezo mazuri ya chanjo amezungumza Mheshimiwa Rais vizuri kwamba ni mama wa familia, ni bibi wa familia, anabeba dhamana ya nchi kama rais wa nchi. Kama lingekuwa ni jambo baya, asingeingia kwenye hiyo riski. Sasa kwenye swala la chanjo, tuondokane na siasa ya chanjo. Maana naita kama siasa ya chanjo. Huko nyuma zimekuwepo. Na Baba Askofu nilikuwa nawachekesha watu nawaambia, pengine leo tungesema imekuja dawa ya kichwa, maumivu ya kichwa inaitwa Panadol, tungeweza pia kuanza kubishana kwamba tunataka kuuawa. Lakini bahati nzuri kwamba dawa zote tunazokunywa tumezikuta. Na hizi chanjo zote ambazo hapa tunawapa watoto, chanjo ya polio, chanjo ya surua, maana watoto wetu hapa, kila mtu aliyezaa mtoto hapa ameenda kwenye chanjo, ni kwa sababu wengine wa watoto hawana WhatsApp, hawana Facebook. Wangekuwa na wenyewe wanajadili kwamba mimi polio sihitaji, surua sihitaji. Kwa hiyo chanjo na waomba mchanje. Juzi Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba mwili wake una chanjo nyingi, sifahamu nini, lakini chanjo ya surua nilipata, chanjo ya polio nilipata, na kwenye utu uzima hapa nimepoteza watu wengi sana kwa homa ya ini. Kwa nikajiuliza, kwani homa ya ini ni kitu gani? Chanjo ya homa ya ini, Baba Askofu, imekuja inakuja Tanzania mpaka ina expire, kwa sababu watu wengi hawafahamu. Lakini nashukuru Mungu niweke kwenye chanjo ya homa ya ini zote tatu ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo usije ukafanya siasa kwenye chanjo. Uhai wako sio mali ya kanisa lako. Utakufa, sisi kanisa letu lipo. Uhai wako sio mali ya serikali. Utakufa, serikali ipo. Uhai wako sio mali ya msikiti. Utakufa, msikiti upo. Uhai wako ni mali yako mwenyewe. Wala ambao kama mimi tumeshapoteza, tumeshauguza kwenye jambo hili, tunafahamu uzito wa hilo jambo. Kwa wakati sisi tuendelee kujadiliana hapa chanjo chanjo, mpaka sasa hivi watu ambao wameniomba kwa kuniomba kwa simu kwamba naomba niweke kwenye list, wako zaidi ya watu 1000 ambao wameniomba. Sasa unaweza kuja kufanya maamuzi baadaye kwenye wakati ambao sasa sio hiyo ofa ambayo tunaipata leo. Kwa hiyo naomba tu kwamba chanjo, usiweke uhai wako kwenye riski ya mijadala ya WhatsApp. Kwa sababu kwenye WhatsApp tunapojadiliana, tunajadiliana mtu mwingine alisha chanjo. Anajadili anataka kusikiliza wewe unasemaje. Kwa hiyo chanjo tutazipokea kama mkoa wa Dodoma na viongozi wa kanisa na wakaribisha wale ambao watahitaji waingie kwenye utaratibu na maelekezo yote ya namna gani itafanyika, Baba Askofu, tutakuja kuyatangaza na watu wote watakuwa na huo uelewa. Ipo bima ya afya kubwa kabisa. Bima ya afya sasa hivi mtu mmoja ni shilingi ngapi? Ile kubwa.
192,000.
Ile kubwa. Anatibiwa Benjamin Mkapa.
Atibiwa ndio.
192,000. Hebu buie njoo hapa. Uona sali hapa au
Mimi ni RC lakini ndio.
ni muumini? Mtu mmoja shilingi ngapi? Huyu anaitwa Buie, yuko mfuko wa bima ya afya. Mtu mmoja shilingi ngapi?
Mtu mmoja kwa umri wa miaka 18 mpaka.
Hebu ongea kusikia. Tumia hii hapa.
Asante.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mtu mmoja anachangia shilingi 192,000 akiwa na umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. Kuanzia 35 mpaka miaka 59 ni shilingi 240,000, na kuanzia miaka 60 na kuendelea ni shilingi 350,000.
Na anatibiwa wapi huyo wa 350,000?
Anatibiwa katika hospitali za serikali, hospitali binafsi pamoja na Hospitali za taasisi za dini
Sasa hapa ngoja nikusaidie. Anza pale 190,000 kuanzia miaka mingapi?
192,000, 18 mpaka 35
Ukitoa 192,000 unatibiwa zahanati kwenye kijiji, unatibiwa kata, kituo cha afya, unatibiwa hospitali ya wilaya, unatibiwa hospitali ya mkoa, unaenda Benjamin Mkapa, unaenda Bugando, unaenda KCMC, unaenda Muhimbili, si ndio?
kabisa kabisa.
Ehe, kategori ya pili
Wenye umri wa kuanzia miaka 36 mpaka 59 240,000.
shilingi ngapi? 240,000 kwa mwaka mzima. Unatibiwa zahanati mpaka hospitali ya rufaa. Tuendelee ya tatu.
Wazee wa kuanzia miaka 60 na kuendelea 360,000
Shilingi ngapi kwa mwaka? Ukilipa 360,000 unapata kadi ya bima ya afya NHIF. Unatibiwa zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, Benjamin Mkapa, unaenda Muhimbili, unaenda Jakaya Kikwete, unaenda KCMC, unaenda Bugando, hospitali ya rufaa ya Mbeya, hospitali ya rufaa ya Mtwara. Nchi nzima kokote unatibiwa. Mtu mmoja shilingi 300,000,
na 60, 60 na kuendelea,
yule kuanzia miaka 60 kwa mwaka mzima. Ugonjwa haukupigii hoja kama nakuja kesho. Unaingia ugonjwa, unaenda kupima shilingi 180,000, huna. Unaanza kusumbua ndugu, wanachanga kwenye grupu la WhatsApp, tumepata 90, unaishia kutukana watu serikalini. Lakini tunayo bima ya afya ya jamii, shilingi ngapi?
shilingi 30,000 kwa familia, watu wanne,
Watu wangapi? Sinodi, mnanisikia? Watu 6,
ya baba, mama na watoto wanne, watu sita jumla,
shilingi 30,000.
30,000.
Haya mambo sijui kama mnayafahamu jamani. Shilingi 30,000 unatibiwa baba, mama na watoto wanne kwa mwaka mzima bure. Kwa 30 unatibiwa kwenye zahanati, unatibiwa kituo cha afya, unatibiwa hospitali yako ya wilaya na hospitali ya mkoa, na hospitali ya mkoa, shilingi 30,000.
Na hospitali ya mkoa
Leo kwenye nyumba baba anapata homa, mtoto anapata malaria, mwingine ana kikohozi, inabidi watafuta hapa jumla ya vipimo na dawa shilingi 50,000. Kwenye kitu ambacho hawa wangekuwa na bima shilingi 30,000, akishapata ile kadi mwaka mzima, labda apate ugonjwa mkubwa unaozidi hiyo bima. Kwa nimeona hiyo elimu niiseme hapa kwenye sinodi, mkawe mabalozi wazuri wa bima ya afya ya jamii. Iko kwenye vijiji vyenu, iko kwenye kata zenu. Shilingi 30,000 matibabu watu 6 kwenye familia. Lakini ukalipa 30,000 ukatibiwa wewe na mke wako nyumbani peke yake, kama mmebaki pale wawili. Lakini kama mko wawili unachukua bima kubwa. Kwa nini tunasema kuanzia miaka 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 miaka? Kwa sababu aina ya magonjwa. Ni watu wachache sana chini ya miaka 35 wanapata magonjwa makubwa ya sukari, ya moyo, ya figo. Vile vipimo ni bei kubwa. CT scan ni shilingi ngapi?
250,000 mpaka 300,000
Sasa CT scan ni shilingi 300,000. Lakini bima with shilingi 300,000 unafanya CT scan bure. Kwa vijana shilingi 190,000 na 92 unafanya CT scan bure.
na 92,
Wale wa kuanzia 35 kwenda miaka 59 shilingi 360,000 unafanya CT scan bure.
360,000.
Kipimo ambacho ungelipa shilingi 300,000 kwenye wakati huo. Kakai, nimeona Synod Baba Askofu wakiwa hapa, hii elimu haipati.
Asante.
Ipo package nyingine inakuja kwa viongozi wa kanisa ambao na wenyewe wakilipia hivi, mmesha iroji rasmi. Izungumza hapa wajue
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tume launch rasmi na viongozi wa dini wamepewa fursa yao kuchangia shilingi 40,000 tu kwa mwezi. Wanakuwa wanachangia shilingi 40,000 kwa mwezi kwa kila kiongozi wa dini, wanapata huduma zote kama sio watumishi wa serikali.
bure.
Ndiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sio, mnanielewa? Hii elimu Baba Askofu nadhani vizuri sana tukaambia watu wajue.
Kwa sababu wachungaji wetu hapa, kwa nafasi yako kama askofu unapata hizi changamoto. Mchungaji anaumwa, ameanza Benjamin Mkapa. Kumbe mchungaji angeweza kuwa anajua kwamba kuna bima. Mama mchungaji anaumwa, kumbe hajui kama kuna bima. Kwa nimeona hii elimu ya bima ya afya niiseme hapa kwa uzito mkubwa. Na tunaenda kwenye msimu wa mavuno mbalimbali wa mazao, msimu wa uvunaji wa mazao mbalimbali. Na waomba waambie waumini kwenye makanisa kule kwenye vijiji kwamba serikali inawahamasisha waumini wetu wajiunge kwenye mfuko wa bima ya afya ya jamii. Shilingi 30,000 wanatibiwa watu 6 kwenye kaya, baba, mama na watoto 4 kwa mwaka mzima. Akitaka ile bima kubwa anakuja kwenye utaratibu, chini ya miaka 35 152,000, zaidi ya chini ya miaka 50 300,000,
Na 60.
360,000, zaidi ya miaka 60,
360,000 zaidi ya miaka 60,
chini ya miaka 50 240,000.
240,000.
Niandike haya kakae. Wale ambao mna watoto waambieni watoto wakatie bima. Ugonjwa hauna hodi. Mnaweza mkaugua pale kwenye nyumba mkajikuta kuku wote mnauza kwa ajili ya matibabu. Kwa hili ni vizuri tukaichukua, lakini kwa nini nimelisema hilo jambo la bima ya afya hapa? Nisaidieni kufikisha huu ujumbe kwa waumini. NHIF imepewa nafasi ya kufundisha?
Ndio mheshimiwa.
Imepewa nafasi?
Tumepewa nafasi.
Mmeshafundisha?
Tumemaliza mheshimiwa.
Kwa ni wasaidieni kwa waumini. Na ninyi wachungaji mko hapa, maana mimi mwenyewe napata pressure nyingi pale ofisini kila siku za watu wanaohitaji uhitaji. Ya mazungumzo yangu ni namna ambavyo mtatusaidia wanasinodi na viongozi wa kanisa kuzielimisha jamii zetu huko kuondokana na migogoro ya ardhi. Tulianza mazoezi ya siku 10 Dodoma, tumeongeza siku 10 zingine. Migogoro yote ya ardhi itambuliwe, isajiliwe na itatuliwe. Tukimaliza Dodoma jiji, tunaenda Kondoa. Kondoa Kongwa, Kongwa Bahi, Bahi Chamwino, kote tena mpaka Mpwapwa kote. Tuwe na dhamira moyoni kwamba migogoro ya ardhi sasa ifike mwisho. Tusaidieni kuambia watoto, wanajamii huko, uuzaji wa ardhi kiholela waache. Kiwanja kimoja familia inauzia watu wawili tofauti, migogoro haishi. Kwa nitapata nafasi ya kuja kuzungumza na viongozi kwenye maeneo yenu, na sisi na ninyi viongozi wenzangu kwenye kanisa mtusaidie. Lakini pia kwenye kuhubiri, tusaidieni kuhubiria pia viongozi wanaohusika na mambo haya ya serikali kwenye maeneo yenu. Mnapokuwa mnahubiri, wakumbusheni pia kutenda haki na kuondoa ubabaishaji. Sasa mwingine anasali kanisani, lakini ndiye anayetoa viwanja kwa kudhulumu watu. Sasa hata mahubiri pia wakati mwingine mchungaji, mwe mnakumbusha hawa watu wa serikali pia, mnatukumbusha sisi watu wa serikali. Jamani, watu wa serikali, sisi wote tunahudumia watu, ila ninyi mmehusika na eneo la kutoa haki. Inakuwa ni aibu, unaenda afisa wa serikali unatoa kiwanja mara mbili na bado kanisani unaenda kusali, msikitini unaenda kuswali. Ni lazima kupitia hiyo kazi watu wamuone Mungu kupitia wewe kwenye kazi yako. Kwa hili nalo viongozi, mnapokutana wenzetu huko, mjaribu kuwakumbusha kwenye nyumba zetu za ibada.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.